Yes, nikukaribishe tena katika Bongo Fresh TV, unaungana na Testa Mahami. Yes. Nikwambie tu kwamba leo hii asubuhi kabisa mapema tuhuma zinazomkabili golikipa wa kocha wa magolikipa wa Simba Sports Club kuhusiana na uuzaji wa madawa ya kulevya ndio habari ambayo imezagaa sana huku na kule, lakini vyanzo na taarifa mbalimbali kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya zimeeleza. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kupitia operesheni walioifanya maeneo mbalimbali nchini wamekamata jumla ya kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroin na kukamata biskuti 50 zilizotengenezwa kwa kutumia dawa ya kulevya aina ya bangi, ambapo jumla ya watuhumiwa 11 walikamatwa na wanaendelea kuhojiwa. Lakini miongoni mwa watuhumiwa hao 11 yumo kocha wa makipa ambaye ni Muhalami Saidi Mohamed. Huyu ni kocha wa makipa wa Simba Sports Club ya Tanzania. Taarifa ya mamlaka ya dawa za kulevya imewataja watuhumiwa 9 wengine na kazi zao, ambapo walikamatwa kwa kukutwa na heroin ni pamoja na kocha wa makipa Simba Sports Club ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Simba. Huyu anaitwa Muhalami Saidi Mohamed mwenye umri wa miaka 40. Taarifa pia imetaja wengine kuwa ni Kambi Zuberi na kueleza kuwa kazi yake ni mfanyabiashara na mmiliki wa kituo cha Kambiaso Sport Academy kilichopo Tuangoma Kigamboni, ambacho kinajihusisha na ukuzaji wa vipaji kimichezo, na pia ni mmiliki wa kampuni ya Safia Group of Company ambayo inamiliki magari ya kusafirisha abiria daladala kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoa wa Pwani. Lakini hata hivyo Simba Sports Club hawajakaa kimya. Walitoa tamko kuhusiana na kocha huyo wakisema kwamba kocha Muhalami Saidi si mwajiriwa wa Simba Sports Club, ila aliitwa kwa ajili ya kufanya kazi kwa mwezi mmoja tu kwa ajili ya kutrain makipa wa Simba. Hata hivyo Simba imefikia hatua leo hii ya kumtangaza kocha mpya kabisa wa magolikipa. Kwa hiyo wamewatoa wasiwasi mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club kuhusiana na Muhalami Saidi kwamba hakuwa kocha wa Simba na hizo tuhuma zinamhusu yeye kama yeye, wala hazihusiani na klabu. Unachotakiwa tu ni kusubscribe hapo ili uendelee kuenjoy, kupata na kuupdate taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika Bongo Fresh TV.